Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.
Baadhi ya watu wanasema kwamba yani uondokaji wa wabunge mbalimbali ambao wanarudi CCM sasa hivi ni mpango wa Lowassa ambao aliweza kuhama 2015 kuja Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa sasa ameanza kuwatanguliza watu ambao wanarudi CCM, wa mwisho atakuwa ni yeye.
Sio kweli. Zitto Kabwe alihama, alitangulizwa na nani? Zitto Kabwe alihama. Chadema ni wengi sana, mbona walitoka? Wakina Kaburu wote walitoka Chadema hawa. Kwa hiyo sio swala geni. Sio swala geni kabisa. Wamehama kwa sababu ya mchafuko wa kile chama. Unajua Chadema kila inapofika kipindi cha uchaguzi wa mwenyekiti huwa ndo hali inavyokuaga. Hebu tafuteni, angalieni mu experience matatizo yanayotokea Chadema wakati wa uchaguzi wa mwenyekiti. Walianza wakina Chacha Wangwe hadi wakapotea, wakafa vifo vya utata. Wakaja uchaguzi mwingine wakina Zitto Kabwe, waliondoka wengi, waliondoka Zitto Kabwe, wakina Juliana Shonza, wakina Bibi Mchange, wakina Mtela Mwampamba. Yaani kipindi cha uchaguzi wa mwenyekiti Chadema ndio inapotokea. Utasikia kuna watu wanaitwa wasaliti, kuna watu wanaitwa makapi, kuna watu wanaitwa nini. Yaani kipindi cha uchaguzi. Sasa hizi kipindi cha uchaguzi wa mwenyekiti Chadema na wako watu ambao wanataka kugombea, basi vurugu mtindo mmoja.
Unaizungumziaje Ukawa ile ya 2015 na hii ya 2020 ambayo tunakwenda? Itakuwa na nguvu kama ile ambayo ilikuwa inaonekana 2015?
Yaani nakwambia 2020 hakutokuwa tena na kitu kinachoitwa Ukawa. Yaani ndo lapotea hivi. Yaani mpaka mwaka huu unaisha, ile itabaki scrape, hamna kitu tena pale.
Mimi naitwa Dan Kaboma, the icon mwenyewe, steering ambaye namiliki degree yangu hapa mjini. Mambo ndio hivyo, ameshakuwa mwemwere mwemwere. So kuelekea Desemba 22, 2018 ambapo tunakwenda kutimiza miaka miwili ya Icon TV tangu kuanzishwa kwetu. Lakini pia siku hiyo tutakuwa na special dua ambayo itakuwa ikiambatana na harambee kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya Icon TV. So nachukua nafasi hii as Icon TV CEO kukukaribisha wewe mdau, wewe rafiki yetu na wewe ndugu yetu pia wa karibu, lakini kuwakaribisha wadau wote kwa ajili ya kuisupport Icon TV, lakini pia kuchangia maendeleo ili kuifanya Icon TV iweze kufika mbali zaidi. So karibuni sana wadau siku hiyo.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.